Tazama duniani kote, naomba unisikilize, unisikilize nachotaka nikwambie, kwa sababu ni upendo wa Mungu tu kuona kwamba tunaendelea kupanga mpango, tunaendelea kuishi. Kumbuka kwamba wakati tunaoishi kuna mataifa mengi wanapata shida, wako kwenye vita mbaya mno. Sisi ni nani? Tumemfanyia nini Mungu? Lakini neno la siku ya leo, jioni ya leo, tarehe 2 hii mwezi wa 11, nataka tushirikiane kwa ufupi, tujengane, tukumbushane tu. Kama umeokoka basi ubarikiwe, timiza majukumu ya wokovu. Ila ambaye hujaokoka, naomba kabisa kabisa, sikiliza kwa makini, chukua hatua popote ulipo, chukua maamuzi, nenda kaokoke, watafuta wachungaji wakusaidie wa kiroho, sio wachungaji wahuni. Wachungaji wa kiroho, maana siku hizi kuna wachungaji wahuni, lakini kuna wachungaji wa kiroho. Sasa nachotaka nikwambie, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 kama sio 21, anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ni kwa huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Sasa kama ni huruma tu za Bwana hatuangamii, maana yake Mungu anatusubiri, anatubembeleza. Kama tungemfuata, kama tungemwamini, tutapata faida, tutapata baraka, tutakuwa tunafanya kazi zetu, lakini huku tunayo neema ya Mungu inayotulinda hata tukiondoka baada ya maisha haya. Maana Biblia inasema hapa duniani ni wasafiri, na Biblia inasema siku za mwanadamu yoyote aliyezaliwa hapa duniani ni chache tu, wala sio nyingi. Kwa hiyo kwa muda ambao utakuwepo hapa duniani, usipookoka ni hasara. Unayenitazama duniani kote, naomba unisikilize, unisikilize nachotaka nikwambie, kwa sababu ni upendo wa Mungu tu kuona kwamba tunaendelea kupanga mpango, tunaendelea kuishi. Kumbuka kwamba wakati tunaoishi kuna mataifa mengi wanapata shida, wako kwenye vita mbaya mno. Sisi ni nani? Tumemfanyia nini Mungu? Lakini neno la siku ya leo, jioni ya leo, tarehe 2 hii mwezi wa 11, nataka tushirikiane kwa ufupi, tujengane, tukumbushane tu. Kama umeokoka basi ubarikiwe, timiza majukumu ya wokovu. Ila ambaye hujaokoka, naomba kabisa kabisa, sikiliza kwa makini, chukua hatua popote ulipo, chukua maamuzi, nenda kaokoke, watafuta wachungaji wakusaidie wa kiroho, sio wachungaji wahuni. Wachungaji wa kiroho, maana siku hizi kuna wachungaji wahuni, lakini kuna wachungaji wa kiroho. Sasa nachotaka nikwambie, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 kama sio 21, anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ni kwa huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Sasa kama ni huruma tu za Bwana hatuangamii, maana yake Mungu anatusubiri, anatubembeleza. Kama tungemfuata, kama tungemwamini, tutapata faida, tutapata baraka, tutakuwa tunafanya kazi zetu, lakini huku tunayo neema ya Mungu inayotulinda hata tukiondoka baada ya maisha haya. Maana Biblia inasema hapa duniani ni wasafiri, na Biblia inasema siku za mwanadamu yoyote aliyezaliwa hapa duniani ni chache tu, wala sio nyingi. Kwa hiyo kwa muda ambao utakuwepo hapa duniani, usipookoka ni hasara. Ndio maana Yesu anasema itamfika.